Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu mnayenitizama kupitia chombo chetu cha Ihsani TV, inshallah tuendelea na mada yetu ya al-muraqaba sehemu ya pili. Al-muraqaba, tunaingia sehemu ya pili. Kama tulivyotanguliza kwamba al-muraqaba ni kila Muislamu awe ana uhakika 100% kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwamuona katika mambo yake yote anayoyafanya, mazuri, mabaya, yote yako katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Mujadila, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna khabir. Wa huwa ma'akum, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na nyinyi. Ana al-ma'iyya, upamoja na nyinyi. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hawawi watu watatu wameketi wazungumza jambo lolote wanalolizungumza, illa huwa rabi'uhum, ila wakati ule Mwenyezi Mungu huwa ni wanne wao. Nyi mwazungumza, basi mjue wakati ule mnapozungumza Mwenyezi Mungu naye yuko pale, ni wanne katika nyinyi mnaozungumza watatu. Wala khamsatin, wala hawaketi watu watano wakawa watakuwa wakizungumza mazungumzo ya aina yoyote, illa huwa sadisu, ile Mwenyezi Mungu atakuwa ni wa sita katika wao. Mjue kwamba yuko wa sita hapa anayeyasikiliza na anayafuatilia mazungumzo yetu, naye ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala adna min dhalik, wala hawaweko watu wachache chini ya watu wawili, kwa sababu tulianza na tatu, sasa wanaweza kuwa wawili. Wala akthara, wala hawawezi kukutana watu wengi zaidi ya sita, illa huwa maahum, ila watamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye yuko pamoja na wao. Kwa hivyo utakapokuwa wajua kwamba jambo lolote ninalofanya, mazuri yote ninayoyafanya, mabaya yote ninayofanya, Mwenyezi Mungu yuaniona, huwa ya kufahamisha kuwa yaache yale mabaya, uyashike hayo mema, ili kila Mwenyezi Mungu akikuona akuone katika mambo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna rabbaka labil mirsad, hakika wallahi, inna rabbaka, hakika Mola wako, labil mirsad, yuko katika kupeleleza yale mambo yote mnayoyafanya. Chochote mnachokifanya basi mujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwawaona. Ndio hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema innakum la ta'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min almubiqat. Innakum, hakika nyinyi ndugu zangu ambao mulokuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka, la ta'maluna a'malan, wallahi mwafanya mambo tofauti tofauti na wala hamujali yale mambo mnayoyafanya. Hiya, hayo mambo mnayoyafanya, adaku fi ayunikum minashari, ni membamba sana katika macho yenu kushinda wembamba wa nyele. Ina maana kwamba mambo mnayoyafanya na hamujali, mwayona basi jambo kama hili, basi kitendo kama hiki, mwayona kwamba kitendo kama hiki saizi ya nyele. Lakini kunna nauduha, tulikuwa tukiyahisabu mambo hayo ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, minal mubiqat, ni katika mambo yenye kumwangamiza mtu, ni katika mambo ambayo kwamba yatampeleka mtu katika moto wa Jahannam. Wewe ona ni mambo ya kawaida. Kwa mfano, kwa wakati wetu wa sasa, kusema urongo, kusema urongo kumekuwa ni fashion katika wakati wetu wa sasa. Mtu anafanya juu chini apate kufanya nini? Kusema urongo. Je, kusema urongo ni sawa? Je, kusema urongo kutakusaidia? Je, kusema urongo itakuandikia thawabu? La, minal mubiqat, ni katika mambo yenye kuangamiza. Lakini utatukuta sisi twafanya nini? Sisi twasema urongo. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba kwa wakati wa sasa si twayapuza na twayaona si lolote, alghiba, kusengenya. Sisi hatujali, twasengenya kila mahala, kila wakati, kila saa, tuko katika kusengenya. Chembelecho wenye kusema kwamba mkiwa watu watatu mmeketi mahali pamoja, mmoja katika nyinyi akiondoka, nyinyi mliobakia wawili mwanza kumsengenya yule aliondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini kuhusu kusengenya? Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakaritumu wala yaghtab ba'dukum ba'dan, na baadhi yenu wasiwasengenye baadhi wengine. Msiishi katika maisha ya kusengenyana. Ayuhibbu ahadukum, je, kuna yoyote katika nyinyi anayependa an yakula lahma akhihi maitan, kula nyama ya ndugu yake aliyokufa, hali ya kwamba yeye time zile zile ni maiti, ko tayari kwenda kutafuna nyama yake mfu aliyokufa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia lichukieni jambo kama hilo. Sisi twasengenya, twatiliana fitina, mambo mangapi mangapi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku ya Kiyama mja atakuja kupewa hisabu yake, kila atakachokiangalia atakuwa akijiuliza, basi na hiki pia kimewekwa, na hili nalo limeandikwa, na jambo hili pia limewekwa ndani. Mali hadha alkitab, kina nini kitabu hichi?
La yughadiru saghiratan, basi kitabu hichi hakiachi dhambi dogo, wala kabira, wala madhambi makubwa, illa ahsaha, ila madhambi kama yale yamedhibitiwa katika kitabu kama kile. Ina maana kwamba uliambiwa kwamba inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako ni mpelelezi. Tangu mwanzo mwambia Mola wako akupeleleza, Mola wako akuona. Kwa hivyo iwapo hutojiandaa, ikawa wewe utapuza, utakwenda kupambana na hali ngumu kama hii. Mbona kitabu changu kimekusanya hata ile uketi barazani, hata ile ya kumkonyeza mwenzangu kwa jicho, kwa mdomo, yote yamekusanywa hapa. Naam, yamekusanywa kwa sababu Mola wako yuangalia harakati zako zote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akatwambia maneno haya yaliyopokewa na Abi Dharr Jundub ibn Junadata na Abdurrahman na Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu aradhi na hao masahaba wawili. Wasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote unapokuwa, popote uwapo, usifanye kosa lolote la madhambi. Ittaqillah, wewe muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwepo, basi muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana, nafuatisa ovu, fanya jambo zuri. Ukifanya jambo ovu, fatizia na jambo zuri. Umemkosea mtu, muombe msamaha. Umesengenya, lete istighfari. Umehusudu, usichukie. Umemkosea mtu, nenda ukatake radhi kwake. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufatilize pale ulipofanya jambo ovu, weka jambo zuri, utafuta lile ovu. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, natangamana na watu kwa tabia mzuri, ishi na watu kwa tabia mzuri, yani mambo yako yote yawe mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama mara nyingi anapoishi na masahaba zake, message alokuwa akiwapa ni ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Message alokuwa akiwafikishia, jamanini, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakati mmoja amwambia sahaba wake Abdullah ibn Abbas, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, hadithi iliyopokea Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwele radhi, asema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nyuma kwenye kipando cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuenda na mimi pia naenda, na wakati ule tukifuatana, Mtume akuniambia keti, amempandisha juu ya ngamia wake, farasi wake. Kisha sikiza maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimatin, mtoto wewe, mimi nakufundisha maneno, yasikize vizuri. Ihfadhillaha yahfadhka, saa zote muhifadhi Mwenyezi Mungu, yani fanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ayataka. Yahfadhka, na wewe Mungu atakufanyia mambo nayo yataka. Muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, kwa sababu saa zote Mungu yuko pamoja na wewe. Ihfadhillah tajidu tujahak, Muhifadhi Mwenyezi Mungu, utampata Mwenyezi Mungu siku zote uko mbele yako. Wewe endelea kumwogopa Mwenyezi Mungu, fanya mambo ambayo kwamba Mungu ataka. Saa zote kukitokea jambo la kutokea, utamkuta Mwenyezi Mungu naye yuko pamoja na wewe katika kukutatulia yale matatizo ambayo wewe uko nayo. Kisha akatuambia yule kijana kwamba idha sa'alta fas'alillah, na wakati wote utakapomuomba mtu haja muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio yuko karibu na wewe kuliko mtu mwingine yoyote. Kwanza muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusahilishie haja zako na matlaba yako. Wa idha sta'anta, na wakati wote ukitafuta msaada, fasta'in billah, vile vile taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wote ukiwa na shida na wahitaji kusaidiwa, kwanza tafuta msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Gonga mlango wa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nina shida kadhaa kadhaa na matatizo kadhaa kadhaa. Kisha sasa Mwenyezi Mungu atakutolea njia ya pale mahali utakapokwenda. Waalam, na ujue mwanangu wewe, anna al-ummata, kwamba umma, kwamba jamii, kwamba watu, lau ijtamaat, lau wote watakusanyika, ala an yanfa'uka, ili wakunufaishe, bishain, kwa jambo lolote. Sisi tutakumchagua huyu ndio awe kiongozi wetu, awe mwalimu wetu, awe shekhe letu, awe kiongozi chetu, awe mtu yoyote mkubwa kwetu sisi. Lam yanfa'uka, hawawezi kufanya jambo hilo, illa bishaiin, illa kwa jambo ambalo kad katabahu Allahu laka, Mungu ashakuandikia. Binadamu hawezi kukusaidia kwa jambo lolote, na iwapo atakuwa amekusaidia, basi uwe na hakika kwamba jambo hilo Mungu ashanipangia. Sasa ilikuwa ni sababu tu ije. Mungu ameniumba maradhi na maradhi yatanifika, lakini niende kwa daktari anipe panadoli iwe ndio sababu ya kupona kwangu. Kwa hivyo ile kwenda kwa daktari ni sababu, lakini mwenye kuponya nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa Mungu hakujalia kupona, utawamaliza madaktari, utawamaliza madaktari, utakwenda kila mahala, lakini hutofanikiwa. Kwa sababu ya nini? Mwenyezi Mungu hajapanga mafanikio yako kupitia katika mikono ya wale waja. Wainitamau, na ujue tena kwa mara nyingine kwamba lao watakusanyika ala an yadhuruka bishain, ili wakudhuru tu, bwana huyu tumshikeni, bwana huyu tummalizeni, bwana huyu tumtukane, huyu tumharibie sifa zake, huyu tumharibie mambo yake. Lam yadhuruka, hawezi kukudhuru, illa bishaiin kad katabahu Allahu alaik, ila kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu ashalipanga likufike. Ikiwa Mungu amepanga baya likufike, litakufika hata kama utakwenda mpaka wapi. Lakini tuangalie mifano miwili. Mfano wa kwanza, Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Nabii Allah Yusuf, ndugu zake walimuhusudu, walimuhusudu ndugu zake, na wakawa wanataka kumdhuru, wakaamua wafanye njama wamuue. Uktulu Yusufa, Muweni Yusuf, awitrahuhu ardhan, au mtupeni katika ardhi ya mbali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Yusuf apendwa na baba yetu. Sasa ili yale mahaba ya baba yaje kwetu sisi, wakapanga njama kwamba njia ya kumbadilisha Yusuf aondoke, sisi tuwe mahala pa Yusuf. Haya ni mipango ya mwanadamu. Walipokwenda, ilipofika wakasema la, tusimuue, tumtie kwenye kisima. Wakamtia kwenye kisima. Lengo lao la kumuua halikutimu, kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia Nabii Allah Yusuf afe katika wakati kama ule. Na baadaye Mungu akamuondoa. Baada ya miaka 40 Mwenyezi Mungu alimrudisha Nabii Allah Yusuf ni mfalme. Ile subra yake, kule kumwogopa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulimletea natija mzuri ya mwisho, kwamba akawa nani? Akawa ni mfalme, ndio bosi kushinda wale ndugu zake wote. Nabii Allah Yusuf huyu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, ilifika wakati yule mke wa mfalme, mke wa waziri wa mfalme, akampenda Nabii Allah Yusuf, na akawa amekwenda juu chini ili afanye machafu na Yusuf. Yusuf akasema, maadhallah, najilinda kwa Mwenyezi, siwezi, wewe ni mamangu na mume wako ni babangu, mumenilea, mumenipa nafasi kubwa hapa, vipi leo nifanye mambo machafu? Mungu haradhi. Alikuwa na muraqaba, Mungu yaniona. Innahu la yuflihu dhalimun, haya mambo ni ya dhulma, nitakuwa nimemdhulumu bosi wangu. Ijapo wewe mama wataka mambo hayo, mimi sitaki wala sifanyi. Ikaenda mpaka mwisho, akashikwa, kapelekwa jela, akafungwa kwa dhulma. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuozesha yule yule Bibi Zulaikha. Ile subra yake na muraqaba wake kwamba madamu hili jambo halifai, basi na mimi nasema halifai kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu baadaye akamruzuku, akamjalia akaa ni mke wake, akampata kwa njia halali, wakati ambao kwamba alikuwa mtafuta kwa njia haramu. Mfano wa pili ni Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliweza kupambana na kaumu zake juu ya kuabudu masanamu. Akachukua hatua ya kwenda kuvunja vunja yale masanamu. Wakaamua huyu lazima apewe adhabu kali, heavy punishment. Ipi? Harikuhu wansuru alihatakum. Mkitaka kumkomesha Yusuf mpaka mumchome moto, tumuue kwa kumteketeza, afe kifo cha uchungu. Ndo mwingine ataogopa kuja kuwakurubia masanamu, kwa sababu ajua na yeye akija kilichompata ngwena na kiboko ni hiko hiko, kwa hivyo na yeye tutamchoma. Wakakusanya kuni kuni kuni, wakamfunga wakamtupa ndani ya moto. Nabii Allah Ibrahim yeye alimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajua kwamba alilompangia Mwenyezi Mungu litakuwa, na atakayemsaidia ni Mwenyezi Mungu, atakayemnusuru ni Mwenyezi Mungu. Akabakia huko, moto ukawaka ukawaka ukawaka. Baada ya miezi kadhaa ule moto ulizima. Baada ya kuzima, aonekana Nabii Allah Ibrahimu ametoka, ili hali ya kwamba ana furaha, ili hali ya kwamba hakuteketea ile zile kamba. Unaona kwamba Hii ndio muraqaba. Umwogope Mwenyezi Mungu na ujue kwamba alilolipanga Mwenyezi Mungu juu yako halina budi litakufika. Ndugu mnanisikiliza, insha Allah taala tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku almuraqaba, tuwe ni waja ambao saa zote mambo yetu yote tuelekeza kwa Mwenyezi Mungu, mambo yetu yote twamtegemea Mwenyezi Mungu, na tujue kwamba jambo lolote, maneno yoyote, vitendo vovote, kitu chochote, basi Mwenyezi Mungu anakiona, anaviona, anavijua, na atakayevifanya vya makosa Mwenyezi Mungu atamhukumu, na atakayefanya mazuri Mwenyezi Mungu atamlipa mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie katika waja wake tunaofanya mazuri ili tulipwe mazuri kwa ajili ya radhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.